Kuhusiana na ushuru wa mapato au income tax. Na je, Wakenya wanasema namna gani kuhusiana na mswada huu wa fedha mwaka 2024? Fabian?
Naam, shukran sana Kirobi na kupata kwa njia shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na leo tukijadili kuhusu mswada wa ushuru wa mapato kwa watu binafsi. Niko hapa tu na baadhi ya wakazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wanahudumu katika sekta ya jua kali. Ningependa tu tusikize maoni yao kuhusu mswada huu ambao utaleta mapendekezo kadhaa kuhusu ushuru ambao utatozwa Wakenya. Pengine tu tuko live katika TV47. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, tukianza tu kwa majina, iwapo mswada huu utapita na huenda ushuru ukaongezwa, wewe itakuathiri vipi kwa njia gani? Tukianza kwa majina.
Majina ni Mzee Zakaria Kokoi. Mimi nafanya kazi hapa jua kali ya Iten. Kusema ukweli, hata ile zingine ilikuwa imepita, ilikuwa imeenda juu hii mapato hii ya taxes. Na wakati tumesikia kweli itaweza ongezwa zingine. Na unajua sisi tukiwa mapato ya chini, ile ya bottom up kabisa, kiongezwa vitu kama hiyo inakuanga shida. Hata wakati hii tunasikianga sijui mkate na nini itaongezwa. Hata wakati ingine sisi tukinunua chuma ilikuwa afadhali, lakini siku hizi hata tukinunua chuma hii ya kuchoma vitu ama hii bao, hakuna kitu tunapata. Shauri kama ushuru inaenda juu, hata wanaongeza vitu yao. Sasa afadhali hata kama nakuwa mbaya kabisa, ikae tu vile ilikuwa iko, kwa maana tumejuta ya kutosha. Hata kama angekuwa mzuri wangeteremusha wakati huu, kwa maana sisi nasikia hata rais anaendanga huko nje, pesa inaingia, na afadhali asushe vitu zingine ili tupate nguvu ya kufanya kazi.
Swali la mwisho tu kwako ndio tupate kusikia kutoka kwa mkazi mwingine. Pendekezo lako kwa serikali ni ipi?
Pendekezo yangu ni wawache vile ilikuwa ama wateremushe kidogo, kwa maana tumeungua ya kutosha, tumeungua ya kutosha. Fees pande hii inasumbua sisi, tumbo pande hii inasumbua sisi. Haya ndio hiyo ushuru inasumbua sisi, KRA pande hii naleta shida. So tutakaa namna gani jameni? Ni ngumu. Afadhali wasushe kidogo ama ikae vile ilikuwa iko, alafu tukasane tu, kwa maana sisi najua labda huko mbele tutafanikiwa, lakini tukikaa mpaka wakati hiyo tutakuwa saa ingine tumefariki bwana. Kwa hii maneno ya ushuru nakuwa kali zaidi.
Shukrani sana. Kirobi, wacha tupate kusikia kutoka kwa mkazi mwingine kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ukianza tu kwa majina, iwapo ushuru utaongezwa, wewe kama mkazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet itakuathiri kwa njia gani?
Asante sana. Kwa majina ni Patrick Blagat. Mimi ni mmoja wa wafanyabiashara hapa Iten, niko kwa upande wa jua kali. Kusema ukweli, ushuru imekuwa mingi kidogo, imekuwa juu sana, sababu kwa wakati huu unakuta karibu kila kitu inakuwa na ushuru maradufu, na saa zingine inakuwa ni ngumu, sababu kama mfanyabiashara hakuna kitu tunapata hata kidogo. Unaweza shinda tu mchana yote, hakuna mtu anakuja kununua vitu sababu vitu imekuwa kali. Ushuru ikienda juu, vitu pia inakuwa kali, so inakuwa unaffordable, watu hawawezi, inakuwa ni ngumu kidogo. Mimi pendekezo langu ni kwamba tunaomba serikali kama inawezekana, ile ushuru tu imekuwa ikikatwa 16% iendelee. Si ati tunakataa mambo ya ushuru, lakini maybe hii imekuja kwa wakati ambaye haijafikia. Maybe uchumi ikikuwa mzuri, basi ushuru ikipanda si ni sawa, sababu pesa itakuwa iko mingi. Yeah.
Shukrani sana. Kirobi tu tukielekea kumaliza, wacha tupate kusikia kwa mkazi mwingine kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Pendekezo lako tu iwapo ushuru utaongezwa, pendekezo lako kwa serikali ni kwa nusu dakika?
Kwa majina ni Mr. Lazarus Owiti Olo. Niko hapa kama fundi wa mbao, carpenter. Na kulingana hali vile iko kwa sasa, naona kuna tofauti kubwa sana ukilinganisha na kule za kitambo kidogo, wakati tulikuwepo hata kwa serikali zilizopita hizo. Unakuta kwa saizi hali imekuwa tofauti sana. Hata kama kwa saizi wakati wa mbao unakuta ukienda kununua mbao, saa zingine wanasema kwamba mbao kweli serikali ilikubali kwamba imeruhusu mbao kupasuliwa, lakini the price ime remain kuwa juu. So tukishangaa kwamba bado tena kuna ushuru inaongezwa, unashangaa sasa, yani wanataka tukue namna gani? Kwa sababu hali kwa saizi unakuta ushuru Vile tuko kwa saizi hata ni ngumu tayari, sababu unakuta tangu serikali ianze kukaza mambo ya ushuru hiyo, unakuta wananchi wengi, alafu kazi pia kuna wananchi wengi wamerudi kwa vitu kama mbao, biashara za mbao ndio wanaona kwamba labda inaweza leta mapato, alafu competition imezidi. Sasa unakuta tena wakifinyilia tena mambo ya ushuru ipande juu, inaumiza sana. Yaani unakuta sasa hali imekuwa ngumu na mahitaji pia ni mengi. Hakika tunaomba serikali kwa sasa kweli, ingekuwa vizuri kwamba wangetafuta namna ya kupunguza ushuru, sio kuongeza.
Shukran. Shukran sana mwenzangu Kirobi. Haya ndio maoni ya baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wao wenyewe wametoa maoni yao kuhusu ushuru na mapendekezo yao kwa serikali. Na kutoka kwangu mimi sina la ziada, na kesho kwako. Jina langu ni Fabian Kibet.
Asante sana mwanahabari wetu Fabian Kibet kwa kutuarifu mingi zaidi kutoka maeneo ya Elgeyo Marakwet. Tuache kwa sasa mtazamaji, tuingie michezoni.